Alikuwa anaitumikia klabu ya Singida Black Stars. Na kabla tujaungana na Hussein Masanza hapa, nataka nifahamu, tuanzie kwa usajili wa Neo Maema kwenda Simba. Nani anaenda kutoka kikosini na anaenda kuwa na mchango wa aina gani kwa Simba, mchango ambao ulikosekana kwa Simba msimu uliopita?
Nafikiri position anazocheza Neo Maema ndio position ambayo anacheza Elie Mpanzu, Kibu Dennis pamoja na Jean Charles Ahoua.
Na huwa
Sasa hapo nafikiri ili aingie kikosini lazima mmoja akae nje, na ukitazama kwa haraka haraka unaona kabisa mtu akwenda labda kama ataonesha kitu, labda Kibu Dennis ndo anaweza akampisha ama la Jean Charles Ahoua kutokana na kile kitu ambacho atachokileta Neo Maema kwenye timu. Bado eneo hilo hilo unajua kuna mtu kama Bajaber pia kaongezeka vile vile. Mtu pekee wa Simba ambaye kwenye hizo position za wings zote mbili pamoja na kiungo wa mshambuliaji namba 10 hapa, mtu mwenye nafasi ya uhakika ni Elie Mpanzu.
Kiungo. Eti
Yani kwenye hiyo hata mpaka striker, yani wale waliocheza msimu uliopita, Mpanzu tu ndo ana uhakika wa nafasi, ila kuanzia kwa Jean Charles Ahoua, Dese Mukwala, Kibu Dennis, sijui kote hao wote hawana nafasi ya uhakika, kwa sababu katika eneo la ushambuliaji unaona kaongezeka Jonathan Sowah. Namba 10 kaongezeka huyo Neo Maema ambao tunasema hapo. Bajaber pia anaweza kucheza hiyo hiyo namba 10. Kwa Kibu Dennis ndio kaongezeka Bajaber, kaongezeka pia na
Usajili wa Neo Maema, kuna haja wana Simba kumsahau Faisal ama bado jinamizi la Faisal liendelee kuwasumbua kichwani?
bado Faisal Neo Maema, Faisal bado yuko juu.
Faisal ni juu ya Neo Maema.
Fei yupo juu, umri pia sahihi, unaelewa vizuri, ana vitu vingi sana kuliko Neo Maema.
Kwa maana yake Simba akimaliza dirisha la usajili bila kutuonesha Faisal, watakuwa wametukosea kutuambia watasajili mchezaji mkubwa kiungo.
Inategemea na the way kile ambacho atakileta Neo Maema. Sasa inawezekana target ilikuwa Faisal lakini wamefeli, chaguo la pili ndio akawa Neo Maema. Kwa hiyo nafikiri tusubiri tuone mpaka atakavyoanza kucheza. Manake inawezekana Neo Maema kaja kwenye timu akawa na kitu extra kuliko hata Faisal Salum. Unaelewa?
Sawa. Frank Assinki kwa Yanga Afrika, beki wa kati mguu wa kushoto, raia wa Ghana, mrefu wa kimo kuliko mabeki wote waliopo Yanga Afrika, wakati anaenda kuwa kikosi cha kwanza na msaada kwa Yanga Afrika ama anaenda kuwa Gift Fred mwingine?
Ukiangalia kwa height yake, urefu alikuwa nao pamoja na uwezo wake wa kucheza mipira mingi ya juu, hakuna beki yoyote wa Yanga pale anayemfikia kwa urefu pamoja na huo uwezo wa kuokoa mipira ya juu. Lakini ukija kwa ujumla bado Assinki ana kazi ya kufanya ili kuweza kupenetrate kwenye ile nafasi ya center back pale. Unajua hapa tunamzungumzia Baka, tunamzungumzia na Dickson Job. Hawa moja ya mabeki bora kabisa kwa sasa hivi Tanzania, kwa either kwenye national team pamoja na ligi yetu pia. Mimi kwangu ukiniambia ni ligi yetu hata iloisha nani una timu yako 4 na 5 wako sipati tabu, na wachota tu wale wazima wazima na waweka.
Ndio.
Kwa hiyo sifikirii kama Assinki anaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga, kikosi cha Yanga hii kwa urahisi hivyo, kwa sababu hawa tayari partnership yao imeshaelewana. Alafu hakuna tatizo lolote ambalo wewe litakufanya mwalimu uweze kuitoa hii partnership. Sasa inategemea, unajua tunazungumza hivi ila tujue kabisa kwamba mwalimu aliyekuja ni mpya, inategemea na mfumo anaotaka kucheza, inategemea labda yeye anapendelea center back yawe vipi. Pengine inawezekana akasema mimi sipendi center back wangu mwenye kimo kifupi kama cha Job, napenda mtu mrefu kama Assinki. Labda ni mtu ambaye pia anategemea dead ball kufunga, anategemea kona kufunga. Kwa hiyo nahitaji beki mrefu au kwenye mipira ya kona au crosses, napenda beki mrefu awe anaokoa. Kwa hiyo anaweza Assinki akapata namba kulingana na mfumo labda alisei wa mwalimu, ndio kamfanya labda Job akae nje au Baka akae nje. Maana hiki tunachozungumza, yupo mwalimu kabisa anaweza akaja kwenye timu kama ile Yanga akamwona tu center back wake Job kimo hiki mimi siwezi kuona beki mfupi wa namna hii, siwezi kumtumia, lazima nitafute beki mrefu. Ila ukisema kwa uwezo kabisa ambao wanao Job, ambao wanao na Ibrahim Bacca, Sioni kama Asinki ataingia kwenye kikosi kwa haraka. Otherwise labda kocha atake kutumia mabeki watatu. Ndio unaweza ukamuona I think labda akacheza nao wale.
Okay. Sasa kama aingie kikosi cha kwanza maana yake kumbe ameletwa ndo wale wale Gift Fred tu.
Anaweza akawa msaidizi wao, yani akawa mbadala wao. Au ndo nimekupa hizo sababu za kumfanya anaweza akacheza kikosi cha kwanza kwa sababu, ila ukiniambia kwa issue ya performance, mimi na bado Asinki hajafika performance ya Ibrahim Bacca na Jobu. Unajua Bacca na Jobu mbaya sana, hawa ni Watanzania. Lakini kwa ile performance wanaoionyesha, wangekuwa ni mabeki wa kigeni wale, nafikiri wangeimbwa kila siku. Kwa mfano mimi napenda tu kuwaambiaga tu watu, mtu akianza kumuongelea, akaanza kumsifia labda Bacca sana, sijui beki afu Jobu asifiwi. Mimi ninachosemaga tu kwa Jobu, nasemaga Jobu ana bahati mbaya ya kujua sana mpira. Yaani hiyo ndo bahati mbaya kwake.
Okay.
Yaani Jobu atamkuta mku kwa sababu anajua sana mpira. Yaani Jobu yeye anacheza mpira basic unavyotaka. Na Jobu yeye kwa sababu kila mechi huwa anacheza vizuri, kwa hiyo hata akicheza vizuri haionekani kama kitu cha ajabu, inaonekana ni kawaida yake.
Okay.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho mimi naonaga Jobu ndo kwake imekuwa bahati mbaya. Bahati mbaya ni kujua sana huo mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku hata akifanya kitu kizuri watu wanajua hiyo kawaida yake.
Sawa bwana.